Tunawasalimu wasikilizaji wapenzi na watazamaji wa radio na television Ngoma ya Kivu. Karibuni kuweza kusipokea taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Hapa karibuni kazi za ujenzi wa rezo ya fibre optique humu jimboni Kivu ya Kusini zitaanzishwa. Ndivyo imejulisha serikali jimboni Kivu ya Kusini kisha kikao cha mawaziri kilichoendesha hapa mjini Bukavu tarehe 26 Machi. Serikali jimboni Kivu ya Kusini imehakikisha ya kuwa vyombo vyote vimeshakuwa tayari na kazi hizi zinaweza kuanzishwa bila matatizo yoyote. Kwa wakati huo, serikali jimboni Kivu ya Kusini imerudilia kuhusu swali linalohusu kuweza kujenga kilomita 215 ya barabara ndani ya eneo kadhaa za hapa mjini Bukavu ili kuweza kupiganisha hali zote za barabara mbaya zinazoonekana hapa mjini Bukavu. Yote yaliyojulishwa yamesomwa na Eswed Basila, waziri husika na mambo ya mawasiliano na uchukuzi. Wakongomani wanaalikwa kuweza kumuiga John Pombe Magufuli kuhusu kazi kadhaa alizoziendesha pa Tanzania, na amealika pia watu wote kuweza kujiunga na Tanzania ili kumulia Pombe Magufuli. Ujumbe huo ni wake Archevêque hapa mjini Bukavu François Xavier Maroy wakati wa ibada iliyosomwa kuhusu kuzikwa kwake Pombe John Magufuli, ilikuwa ni tarehe 16 Machi 2027. Tumsikilize, mengi ni katika ripoti hii.
Waamini wengi wamefika kwa kutoa mkono wa pole kwa presidenti wa tano wa Tanzania John Pombe Magufuli katika ibada iliyoandaliwa kunako parokia ya Cathédrale Notre-Dame de la Paix. Monseigneur François Xavier Maroy ametoa mkono wa pole kwa Kongo ya Kidemokrasia, pia kwa wazaliwa wa Tanzania ambao wamempoteza presidenti machachari. Kiongozi huyu na archeveki huyu wa hapa mjini Bukavu wamealika wakongomani wote kuchukua mfano mzuri kwa serikali yake John Magufuli na kuweza kusaidia Kongo kuendelea mbele. Watu wengi wamehudhuria kunako ibada hiyo na wametoa shuhuda nyingi kuhusu John Magufuli. Basengezi Katintima Norbert amejulisha ya kuwa Magufuli alikuwa mtu ambaye alikuwa akizogelea wakaaji sana na kutatua shida zao.
Mimi nilimkutana Mheshimiwa Magufuli, alikuwa mguvernema Kikwete, alikuwa ministre, walikuwa banamuita bulldozer juu ya kujengea wa maskini. Na uturi ya Dar es Salaam ukipita kuna makartier zilikuwa za mubaya sana, sasa vile unaweza ona quartier fulani fulani hapa Bukavu, lakini Magufuli alitiako nyumba za etage na alikuwa hayakuwa rais. Ya pili nilimukuta wakati niko mkomisio electoral, wakati Tanzania ilikuwa na presidence ya makomisio electoral za SADC, nimkutana Dodoma na nimkutana Dar es Salaam.
Nene Bintu, mwemba wa shirika la raia, huzania kuwa Tanzania iliweza kuhudhuria kwa kuweza kusaidia kwa amani jimboni Kivu ya Kaskazini, kwani walisaidia kuweza kupiganisha wanamgambo wa M23.
Kumulilia President Magufuli, unajua kwamba ni kiombo kikubwa sana katika Afrika, sababu kisha Mandela, Thomas Sankara, Muammar Gaddafi, Mwalimu Julius Nyerere, Jomo Kenyatta na wengine, tunaona sasa vile Afrika inakosa sasa wa leader, sababu ilikuwa angana bakia yeye mwenyewe, alikuwa angana bakia yeye mwenyewe.
Miungano mengi kama vile Wazalendo, wa Gardien du Temple wa PPRD, Fondation Samuel Malekera inayoitwa Sama na wengine wengi wamehudhuria katika misa hiyo. Twajulishe ya kuwa John Pombe Magufuli aliweza kufariki kupitia mshituko wa moyo tarehe 17 Machi 2021 kwa miaka 61.
Wakaaji wa moja wa Chiriri mtaani Bagira wanaomba kuwa kiongozi wao aweze kugombolewa au kubadilishwa ndani ya kazi wanazoziendesha, kwani haendeshe kama vile ipaswavyo kazi zake. Hawa wamejulisha katika kibarua walichoweka hadharani na kimoja kimetufikia hapa kwenye radio na television Ngoma ya Kivu tarehe 16 Machi 2021. Hawa waendelea kujulisha ya kuwa siku zote hali ya usalama mdogo yaendelea kuripotiwa eneo hiyo, hali ya uchafu kuonekana na watu kutoelewana. Ni watu wengi wamezungumza kuhusu swali hilo, ila Mirindi Jean-Claude, chef d'avenue Rumumba, anakuwa akijulisha mengi mbele ya microphone ya RTNK.
Watulindie usalama kupitia uongozi ambayo inaendelea kufanyika mkati ya Chiriri. Amani gani watatulindia kulingana na décision ya bourgmestre wa commune ya Bagira kwa kuweza kumréhabiliter tena Mushagasha comme chef de quartier, ilishaleta problème mingi sana Mchiriri. Kenye kinatukwaza sasa na njo ya mubaya le division yenye alishaleta aba ni bavena, aba ni bakuyakuya, aba ni bahonoka. Misiwe kama vile Bukavu muko makabila mbalimbali, eske Chiriri tunjo kuna kwaka bavena? Njo maana tunalomba sisi kama vile population ya Chiriri, sisi wote tunakatala uongozi wa bwana Mushagasha Chiramira Ali. Kwa hiyo tunaomba bamususpend, amani itarudia tena mu quartier yetu ya Chiriri. Na kia kushangaza, mu quartier moya ya Chiriri muko cachet mbili, muko cachet ya Mushagasha Chiramira Liki na muko cachet ya bwana Mali ya bwana Magayani. Zile cachet mbili na bote biko wanajidai que ni ba chef de quartier. Population ya Chiriri inajiuliza malalamiko yabo itakuwa na ibeba kwa nani mwa mabale bawili? Ndio maana tuliona bakubwa batusaidie kususpendre zile cachet mbili, italeta amani mu quartier ya Chiriri.
Koordinata jimboni wa kikundi cha shirika la raia anasema kuchukizwa na tabia mbovu ya wakuu viongozi wa shule kadhaa za hapa mjini Bukavu ambao wanaamuru wazazi kuweza kulipa pesa za shule, ingawaje rais wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia aliweza kusema ya kuwa watoto watasoma bure. Amejulisha ilikuwa ni tarehe 16 na kuomba kwa wakuu viongozi kuweza kuadhibu kila wanaoendesha vitendo hivi.
Matokeo ya malalamiko kadhaa ya wazazi ambao wamehakikisha ya kuwa kunako shule kadhaa wanakuwa wakiombwa pesa ili watoto waweze kusoma, ingawaje rais aliweza kuahidi ya kuwa watoto watasoma bure. Kordonata Zozo Sakali aliyetutolea habari hii amejulisha ya kuwa anaalika wakuu viongozi wote wanaohusika na jambo hili kuweza kujihusisha ili waweze kurudisha kwa mustari wote wanaoendesha kitendo hiki kisichostahili, hasa zaidi ndani ya shule kadhaa za hapa mjini Bukavu.
Kwa leo tunakuwa tukiona jambo ambayo inapatikana ndani ya shule za kwetu, tunakutana watu wanaanza kulipishwa hiyo wanaita prime, inaleta shida sana, na wengine wanaanza hata kuwa forcé kulipa ile makuta wakamate en charge mambo fonctionnement na paiement ya walimu. Hiyo haikubaliwe na katiba, na wakuu viongozi wenyewe walisema gratuite, lakini kwa leo nini nakufanyika? Tunakutana kama ifanyike vizuri. Walimu wanateswa, wazazi wanateswa, watoto wetu ndio tusiseme. Education kwa leo inachafuliwa, inaharibika sababu tu watu hawataki kusikia sheria na hawataki kutembelea vile sheria nasema. Wakuu viongozi waangalie namna gani wanaweza kufanya iwezekanavyo ili kwamba waadhibu vikali wale ambao wataendelea kuexige hiyo prime, na ya pili waangalie namna gani wanaweza kuongeza envelope ili kwamba walipe walimu iwezekanavyo.
Kwa ukumbusho, ndani ya shule fulani za humu jimboni Kivu ya Kusini kwa ujumla na hapa mjini Bukavu kwa upekee, wazazi wanakuwa wakichukizwa na kuongezeka kwa pesa za kulipa, ingawaje rais wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia aliahidi ya kuwa shule ni bure.
Kumesherekewa siku kuu ya teatre hii tarehe 27 Machi 2021, na kwa ajili ya hiyo wachezaji wa michezo hii wameomba kwa serikali jimboni kuweza kuweka kuwa ya teatre kunako shule kadhaa za hapa mjini Bukavu na popote nchini Kongo ya Kidemokrasia. Hawa wanadhania kuwa watoto wakianza soma kuhusu teatre watakuwa na huba ya kuweza kufuata teatre kadhaa zinazochezeka hapa na pale. Kwa wakati huo, Patrick Irenge anayeitwa Zeze amesema kuchukizwa na kuona eneo kadhaa ambazo teatre zilikuwa zikichezewa hapa mjini Bukavu zimesha kufungwa na zingine kuuzishwa, ingawaje teatre yakuwa ikisaidia watu kuweza kujipita ama kuvuka shida kadhaa wanazokuwa nazo na kupata ujuzi unaostahili kwa mwendeleo wa kudumu. Aliweza kuzungumza haya mbele ya wanaripoti wa radio na television Ngoma ya Kivu.
Théâtre ama mchezo wa kuigiza na hiyo ya kwamba ni ya maana sana katika maisha ya watu, kwani ni namna ambayo watu wanautilize juu ya kufaire passer, kupitisha maujumbe fulani fulani ambayo inaweza saidia jamii. Na pia ungiangalia namna gani théâtre naishi hapa kwetu. Mbele tulikuwaka na mavikunzi ama matroupe de théâtre katika masomo, katika mauniversité, même katika mashirika mbalimbali. Mais ni bitu ambavyo havikuwake tena, kwani kuna shida moya, majumba wala masalles de spectacle zote ziliujishiwaka Kumakanisa fulani fulani. Ile katuma antuka matroupe zote hazikuwake tena na dynamique ya théâtre inashuka sana. Théâtre ni ya maana sana mu maisha ya watu, kwani ni namna kwanza ya kujidivertir, maana ni mchezo wa kuigiza na unaona kama divertissement ni ya maana sana maisha ya mtu. Pia ni namna ambayo ma ONG la plupart des fois zinatumikisha ili waweze ipitisha maujumbe fulani fulani ya kusaidia jamii iweze kujimettre à l'abri ya shida fulani fulani kama vile ya coronavirus.
Mwisho wa taarifa hizi za habari idhaa ya Kiswahili, tunaendelea kuwatakia kila la heri. Kwaheri.